Yao ya vita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba msimu unaofuata timu zinakwenda nne, na katika hizi nne amna timu tatu lazima zikutana na Mwarabu.
Mipira
Atakubahatisha hapa goli moja, utaenda kule atakupiga mabomu, utaondolewa, sio kwa sababu ya mpira. Tulia, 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 umenipongeza bado sijapokea ile pongezi yako.
Haya, subiri hapo hapo kwanza, subiri.
Ataenda kule atafanyaje? Atapigwa mabomu kama ambavyo tumepigwa sisi tukakubali, haya sawa. Sasa sisi kwa sababu ni watu wa mpira, ifike muda na sisi tuanze. Wenzetu wazungu wameamua kuona hili swala halina mantiki. Wewe unakuwaje unatengenezewa kanuni na mtu, yule mtu anaamua kutoka kwenye hizo kanuni, wewe unabaki. Kwa nini wewe usitoke?
Amemaliza Jimmy?
Amaliza.
Kashamaliza.
Nisikilize sasa. Kwanza nimpongeze Jimmy nilivyosema mwalimu wa mpira. Kwanza amezikubali kanuni zipo. Na yeye amezisoma.
Zipo ndio.
Si ndio? Lakini tukirudi katika mada yetu, unajua huyu anachotumia kama akili anatumia watoto wadogo wakikaa barazani. Ikipita gari anasema gari ya baba hiyo, gari ya baba.
Hayo matusi sasa. Hayo matusi hayo.
Ah, tulia kwanza Jimmy. Tulia Jimmy, kuwa
Ndo
Hayo matusi hayo.
mvumilivu. Jimmy kuwa mvumilivu.
kanju yangu.
Hayo matusi hayo.
Wakati huo anashangilia gari ya baba hiyo, hata baskeli babake mzazi hana.
Umevaa ya dada yako kanju yangu. Hana.
Nana.
Sijui maana yangu nini? Maana yangu Jimmy katika akili yake na uzoefu wake nilivyojua mimi, kajua asili ya kanuni baada ya Yanga kukosa kombe. Ngoja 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 tulia, ngoja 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 tulia Jimmy.
Sikiliza.
Jimmy ngoja ngoja.
Usimeuliza swali? Hilo si swali Kisugu.
Hizo hoja utakuja kujijibu wewe uliongea Jimmy.
Wewe uliongea.
Sawa, haya.
Maana yangu nini? Maana yangu hizi kanuni hazijawahi kutumika kwa Dar es Salaam Africans, ndio ikawa timu ya kwanza tukasimama mbele ya kamera kupiga kelele. Example natoa iliyokuwa sawa kabisa. Simba tunatolewa na wale wa Msumbiji na nani wale?
Na nani?
Hawa John Galaxy, Sogwe Galaxy bana.
Yudi Songo.
Nani hiyo? Yudi Songo.
Yudi Songo.
Si umepigwa hapa chuma kimoja.
Sawa? Yudi Songo tumekwenda kule tumepiga chuma kimoja. Kuja hapa papatu papatu chuma kimoja. Jumla ya goli 1-1 aggregate. Jimmy nani alitoka?
Si wewe?
Kipi ngoja.
Kule ilikuwa bila bila.
Ngoja.
Kule bila bila.
Kule bila bila.
Kule sawa.
Wewe umepigwa hapa.
Hapa moja moja.
Tulia. Moja moja, tulia, ngoja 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 Jimmy.
Na hiyo sio kawaida, ni kawaida yako kufungwa nyumbani.
Ngoja. 1-0 kule na hapa 1-0.
Sie. Wewe
Kule umepigwa sikiza Kisugu, nakukumbusha siku wewe hii watu wana rekodi, namkumbusha kule umetoka sare hapo umepigwa chuma kimoja.
Jimmy tulia, tulia basi. Jimmy, Simba hajafungwa. Sio kweli.
moja moja.
Manula hapa
Sio kweli.
Moja
anapigwa
Ngoja,
moja.
faulo.
ngoja mwandishi akukumbushe.
Moja moja.
Ngoja mwandishi akukumbushe.
Hapa moja moja.
kule.
Kule bila bila.
Kule
Hapa moja moja.
Kwa hiyo umeondoka wewe.
tulia basi. Tulia.
Sawa, haya tu.
Hapa moja moja.
Tulia. Maana yake
Moja moja.
Kule bila bila.
Kama pikipiki umegonga gari, si ndio maana tumekufa mwenyewe.
tunapokwenda we mzee tulia basi. Tulia basi. Maana yake tunapokwenda kwenye aggregate
Twende. Patawiva leo.
Sawa.
tunakwenda 1-1.
Moja.
Ndio.
Kikanuni tulia basi.
Ila wewe ulitoka kwenye nafasi gani?
Ngoja Jimmy, ngoja Jimmy.
Haya tu.
Kikanuni kwamba Simba akafanyaje?
Ukatoka, katoka. Katoka.
Akatoka.
Keni marage huko leo kazi hapa.
Tulipotoka na Galaxy na hawa Yudi Song 1-1, kanuni ikaja kutubana tena kwa Jwaneng Galaxy.
Sawa.
Sio? Jimmy kama yeye mtu wa mpira alitakiwa kuumizwa katika kipindi kile.
Sasa niache nijibu.
Tulia basi Jimmy utajibu.
Haya.
Si ndio? Jimmy inawezekana akawa na hoja nzuri katika hili, lakini hoja hii unaileta baada ya wewe kukugusa.
Yani kitu kimekutokea wewe.
Sasa kaka sikia.
Na ukilia ulia
Tulia Jimmy.
Sikiliza basi.
Tulia.
Sikiliza nikwambie.
kichwa chako.
Alafu Jimmy anaongea kitu chengine nimefurahi sana.
Sasa ukilia
Sasa kujipokezea pasi sitaki kwenye maongezi.
Jimmy anasema hivi. Namaliza. Jimmy anasema hivi.
Ongea moja liache, kujipokezea hiyo sitaki, hamna kujipigia pasi.
Jimmy anasema hivi kwamba Yanga
Nisikize.
ukilia unalia
ndio timu ya
Nisikize basi.
unashika kichwa chako, ushiki kichwa mtu.
kwanza kumfunga Mwarabu nyumbani kwake.
Ndio.
Yanga anasema. Lakini waambie tu kwa sababu tuko katika kamera mbele.
Kwenye fainali. Kwenye fainali Kisugu.
Tulia basi Jimmy.
Twende ndio.
Umeongeza.
Golini Juma Kaseja fullback anacheza mtu mmoja anaitwa Saidi Swedi.
Umeongeza.
Sawa sawa.
Kaongeza.
Skadi.
Tunamjua ndio, tunamjua.
Skadi.
Sio umeelewa vizuri? Fullback ya kushoto Ramadhani Waso, fullback 4 anakwenda Victor Costa na Mpoka
Nyumba.
Nyumba.
Nyumba. Center forward ni Saidi Superstar.
Bana hatupo kwenye kutaja kikosi, nenda straight kaka.
Tunajua ndio.
6 anakwenda Suleiman Matola Veron, 7 anakwenda Ulimboka Mwakingo.
Kaka,
Unatumalizia ugali.
Sikiliza brother anakwambia hiyo.
Sasa watu
Twende.
8 anakwenda Christopher Alex Masawe, 9 anakwenda Emmanuel Gabriel
Ndio.
kwa bando na ulijua mimi.
Batigo.
Mtu atasikiliza.
Hiyo Zamalek ya Misri anakufa nyumbani kwake. Tena akiwa na historia mbili kuu.
Sawa.
Anakufaje?
Tulia.
Rekodi gani?
Hiyo anakuwa na historia mbili kuu.
Stage gani?
Moja tena tatu, niongeze tatu.
Stage gani hiyo? Stage gani?
Moja tunamfunga Zamalek ya Misri akiwa bingwa Afrika nzima.
Ndio, anakufaje sasa tuambie.
Hiyo moja. Pili tunamfunga Zamalek ya Misri ndio klabu bora kwa ubora katika bara Afrika namba 1. Tatu tunamfunga Zamalek ya Misri ni bingwa wa Misri. Kombe lake hajachukua mpaka leo limeozea Misri.
Sasa aturudi.
Nye.
Aturudi. Mzalamu tulia, tulia, tulia. Wewe umekuwa huko mpaka ufanywe hesabu. Wewe tulia, tulia. Naomba nijibu hoja zake.
Jibu irudi kwa Mzaramo.
Cha kwanza sisemi kwamba na mbona unakimbia sasa Kisugu?
Nipo mimi.
Atarudi, haina shida. Mjumbe wake. Sisemi
Kipa na
kwamba mimi naongelea haya mambo leo kwa sababu Yanga ndiyo ni timu ya kwanza kufanyiwa hivi.
Mtoto mdogo ajabu. Kwanza anaingia mitegoni alafu anaruka. Anaingia anaruka.
No. Ni kwa sababu tunaona athari kubwa ameipata Yanga kwenye crucial time. Sisi tumefika finali, kombe liko uwanjani, umeelewa? Tumekuwa affected.
Wewe unaishia robo kwenye makundi, hata ukitolewa kwa kanuni hizo ni sawa. Kwa hiyo ifike hatua kanuni hizo hata kama zitakuwepo, basi ziishie kwenye hatua za awali huko, kwenye hatua za robo finali za nini, sio kwenye finali. Finali kwanza ichezwe moja kwenye neutral ground kwa sababu nchi yetu ya Afrika na fitna, umeelewa? Lakini vile vile kusiwe na hayo mambo, sio nini, sio goli, hakuna goli la ugenini, ile ni finali ichezwe moja, apatikane mshindi. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. Sasa kama Simba aliathirika, aliathirika kwenye hatua gani tujiulize. Huyu Simba amewahi kucheza fainali. Amewahi kucheza fainali na Mwarabu. Kaenda kucheza kwake, katoka naye sare ya kumfunga. Yanga anaongea kwamba ni timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza fainali na kumfunga Mwarabu nyumbani kwake, akatae hapa nampa 200,000.
Kaongea vizuri Jimmy.
Subiri, nimekuuliza tu ukatae au ukubali.
Ngoja sikiza majibu.
Kaka, sijakupa nafasi ya kuongea. Kwa mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza.
Jimmy.
Hebu apatikane mjumbe hapa.
Jimmy. Inawezekana unachozungumza Jimmy ukawa